Kilichoniokoa mimi kwa kanisa hili, nilijaliwa wepesi wa kusemezana.
What saved me in this church, I was enabled the easiness to share my issues.
Nilikuwa nimezombwa na laana za uchungu wa rohoni kwa wazazi na tamaa za laana.
I was distressed by curses of bitterness to my parents. I had the forces of a curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kuwazia wazazi wa huko huko kwetu huko,
Right in our village, in our homestead,
tuliishi mji mkubwa,
we live in a very big homestead.
mama wadogo wako hapo, mama zangu nawaangalia hao,
My aunts were there. I could look at my mothers around.
pepo anaambia yule ni mrembo, yule ni mrembo.
The devil tells me, this is a beautiful one for you.
Nikawa na mawazo machafu, lakini kilichoniokoa mimi ni kusemezana
I had very evil thoughts. But what saved me is sharing my issues out
kusiko koma.
endlessly.
Nasema pastor, wewe una mawazo kama yangu, kwani wewe unawazaje?
I say, Pastor, do you have thoughts like me? How do you think, young man?
Na sifanani kabisa, sifanani.
And I didn't seem to be thinking that way. I didn't look like thinking that way.
Hata nikisimama kuimba ni kama malaika, hata watu wanaokoka.
Even if I stand singing here, like an angel truly, people are saved.
Lakini pamoja na kuimba kwangu navuruta kiti, nasemezana, sishikamani na kuimba kwangu.
But together with my singing, I come for counseling. I don't cling to my singing.
Nawaambia pastor, mimi nasikia hivi na mawazo machafu.
I tell the preacher, I feel this and this. I have evil thoughts with me.
Haleluya!
Hallelujah.
Msione hivi mimi na mawazo machafu.
Don't see me this way, I have evil thoughts with me.
Nikitembea sioni watu kwamba wako wana nguo.
When I walk around, I see people naked.
Unasikia hivyo wewe, waona hivyo eh?
So you see that way. Yes, I see that way.
Kwani uliishije kwenu?
How did you live in your home?
Mimi kwetu nilipata na dhambi ya laana.
In our village, I got sin. The sin of a curse came unto me.
Basi wananishangaa.
So they were surprised with me again.
Na wewe mbona hufanani hivyo?
So for you, why don't you seem to be thinking that way?
Kusemezana kusikokoma na kusemezana ambako ndani kuna kutaka kugeuka.
Reasoning out endlessly and sharing your issues whereby in you, you are ready to change.
Si kwa sababu kifua kinauma, si kwa sababu kazi imeharibika.
Not because your chest is aching, not because your work is spoiled.
Wengi wanakuja kusemezana maana kazi imeharibika, ndio atasema mimi na mpango ya kando, na ndio maana naona kazi yangu imeharibika, hata bosi anataka kunifuta.
Many are coming for counseling because the works are low. So he will say, I have affairs out of marriage. That's why my works are not going good. In fact, my boss wants to fire me out.
Si kwamba kule ndani ana toba ya kugeuka, si kwamba yuko tayari mpango ya kando aikimbie, ni kwa sababu kazi inaharibika.
It doesn't mean he has the repentance to change. It doesn't mean he's ready to flee from affairs out of marriage because the works are spoiled somewhere.
Kusemezana kuliko na toba ndani, ndio Yesu anafanya kazi.
Come share out with the repentance down in you. Jesus will work.